Cha Matthew 5:43 inasema nini? Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na uchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Bwana Yesu Kristo. Alikuwa ama aliulizwa, je, adui umfanye nini? Rafiki unapasa kumpenda ama umchukie? Adui umchukie ama umpende? Bwana asifiwe sana. Kwa kawaida rafiki huwa unampenda, sio? Na adui, Bwana asifiwe sana. Adui unapasa kufanya nini? Yesu Kristo akasema umpende na hata adui wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mahali popote palipo na kongamano la watu, Bwana asifiwe, lazima kuwe. Unajua watu wakiwa ni marafiki wa ndani kabisa, lazima kuwe kuna kasoro. Bwana asifiwe sana. Mahali kuna kongamano la watu, kikundi cha watu, lazima kuwe kunao marafiki na kuna wengine maadui. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo akasema nini? Hata kama vile unavyopenda rafiki yako, hata adui mpende pia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo mũno. Nĩnjũĩ nĩ ũndũ mũritũ, lakini you have to force yourself. Jilazimishe kumpenda hata kama muona ũkaigua gũtahĩka. Wĩ force kũmwenda to ũguo nĩguo Yesu Kristo augire. Hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyosema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Najua Yesu alisema itakuwaje wewe useme unampenda Mungu na kwa hakika haumpendi jirani yako. Bwana asifiwe. Leo nazungumzia zaidi kuhusu upendo. Bwana asifiwe. Noe andũ nĩ hinga. Bwana asifiwe. Kwa wakati mmoja ikasema, nani awezaye kujua moyo wa mwanadamu? Sababu humo ndani Mungu mwenyewe ndiye awezaye kujua. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu twaweza kuwa tunacheka na wewe saa hii ama kwa masaa haya, na hapo wewe umechora. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi tunaelekea saa 7 ama saa 6 kitu, na umechora, tunacheka na wewe tuna mpaka machozi yananitiririka vile nimecheka, na wewe umechora kufikia saa 12 nitakuwa naitwa hayati. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Moyo wa mwanadamu ni Bwana Mungu awezaye kuufichua. Bwana asifiwe sana. Na tusije tukajidanganya siku ya leo kuwa ati sisi zote tunapendana. No, but we have to force ourselves. How, hata kama sikupendi, nijiforce kukupenda kama nampenda Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mark 12 mstari wa 32 unasema nini? Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine bila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo Na kumpenda yeye kwa moyo wote, kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako. Kwafaa kuliko sadaka nzima kuteketezwa na dhahabu zote pia. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwandishi akimuuliza Yesu swali. Bwana asifiwe sana. Akamwambia umpende. Alikuwa anaongea kuhusiana ni amri gani iliyo kuu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia amri iliyo kuu kuliko amri zingine zote, ya kwanza ni upende Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio amri inayobeba amri zingine zote. Bwana asifiwe sana. Amri ya pili iliyo kuu ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Mimi nafahamu kuwa kweli huwezi kumpenda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe. Bwana asifiwe sana. Sababu mtu kwanza hujipenda ndio apende mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini nirudie tena, jaribu kumpenda, na huo upendo utakuwa ukikua polepole na utasahau yale ambayo aliyofanya wewe pengine umchukie. Bwana asifiwe sana. Itakuwa inasahaulika polepole ndani ya akili zako. Bwana asifiwe sana. So kuna watu fulani ama mtu fulani alikuwa mwizi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na huyu mwizi hakuwa mwizi tu hivi hivi, alikuwa mwizi hodari, sababu alikuwa na pisto ama mguu wa kuku, na ikafika mahala akaenda kuiba kwa mtu tajiri, na alipoenda kule kuiba akaiba, akavuja kasha, akatoa senti zilizokuwa ndani ya kasha na akaweka mahali aliweka, akabeba, akakimbia. Tajiri akasikia na akapiga filimbi. Bwana asifiwe sana. Na watu wakatokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kutafutana na yule mwizi. Bwana asifiwe. Kikundi cha watu matajiri kikaenda kinatafuta humu na humu, huku na huku, kaenda kikaona mahali jamaa amejificha, lakini ameshika huo mguu wa kutoa pisto tayari, ati sababu aliona nikikimbia sana hawa watu watanishika, akajificha. Hawa watu wakaja wanamulika na mataa nini, na wakaona jamaa huyo ameshika pisto. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo mũno. Kumuona ameshika pisto, hiki kikundi cha watu kikaangaliana, kikapita. Kilikuwa kinatafuta mwizi, na wameona mwizi ni huyu, lakini ameshika pisto. Bwana asifiwe sana. Wakaangalia na wakapita, hakuna aliyesema neno, wakapita pole pole wakaenda. Kulikuwa na tajiri moja nyuma yao anakuja tena awafikie ndio asaidie wao wasaidie kutafuta mwizi. Bwana asifiwe sana. Akaja ana tochi kubwa sana, unajua matajiri walikuwa na matochi kubwa. Kumulika akaona huyu jamaa mwizi ndio huyu. Sasa ameweka pale ziko kwa kasha na ameshika pisto vizuri. Sasa alikuwa anafikiria hawa watu wakila kidogo achomoke aende. Lakini huyu jamaa alipomuona, Bwana asifiwe sana. Akasema, mnatafutana, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, kujeni. Najua ile mwizi alifanya nini? Pisto yake akukawia, alifanya tu akagonga yule jamaa. Kwa bahati nzuri, Bwana asifiwe, hakugongwa mahali ambapo anaweza kufa. Ilimguza na ikamwitia nyama na ikapita. Bwana asifiwe sana. Ajue hata pisto ikikugongea hapa na isiguze Intestines iguse tu ngozi itaingia na ichomoke iende, ama bila kuguza mfupa. Sasa akalia hoi, akaanguka chini. Bwana asifiwe. Na yule mkora akachomoka akae. Hawa watu wakirudi, walirudi wakamwambia, we chunga mdomo wako. Huyu mkora tulimuona, lakini kwani wewe hukuwa na macho uone? Wakati wanamshughulikia wampeleka hospitali, huyo mkora haukuona wewe alikuwa na Kristo? Ati naliona lakini alijikausha. Sasa wewe na sisi nani wangeweza eh? Unafikiri angepiga watu wangapi Kristo ndio aweze kutoroka? Na sisi tulikuwa kikundi kikubwa. So nani aliyekuwa na makosa kati ya hawa na huyu mtu? Bwana asifiwe sana. Yule aliyekuwa na makosa ni huyu mtu. Sababu gani? Angelinyamaza, angeliumia. Yeye alifanya ana macho makubwa ya kuona mkora ama kuona mwizi bila kujua hata hawa wengine walikuwa wanaona, walimuona wakanyamaza. So we have to be aware of what we are saying sometimes because we may make ourselves in another way. Kuna jambo unaweza kuliongea likuweke katika njia panda ama njia nyembamba kama ile ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye agocwo mũno. Bwana asifiwe. Simba akaja. Bwana asifiwe sana. Kakula mbuzi ya mzee. Bwana asifiwe sana. Hiyo mbuzi ilikuwa imewekwa ya Krismasi kama wakati huu. Kwa hivyo ilikuwa imelishwa vyema, imenona. Ni kondoo, sio mbuzi. Yaani kimegemege. Mbuzi haraka kimegemege kamkia kai, no kamejikuja hivi. Ama sio? Si ndivyo? Si kondoo ndio huwa na kikubwa kinono. So, ikala. Huyo mtu akapiga kelele na wakasaidiana kutafuta huyo simba, wana nini, wana rungu, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa na mikuki, walikuwa na marungu. Unajua hata manyumba za watu kama Wakikuyu sasa hivi kina hata rungu huwezi pata, hata kwingine hakuna hata panga siku hizi. Bwana asifiwe sana. Akishambuliwa lazima aende kutafuta, hata kuni hakuna, sababu anatumia meko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mzee ama mwanaume uwe unaweka silaha, sababu jambo likitokea usifikiri ati mama ama watoto ndio watatoka. Wewe mwanaume ndio utatoka, baba watoto. Na ndiposa hata wakati kunapikwa chakula, sijui kama Wakikuyu wanafuatilia hiyo siku hizi, mzee ndiye anatakiwa kupewa, sababu jambo likitokea yeye ndiye anachomoka. Kama mama alitakiwa kupea watoto wake, huyo mzee ataenda tupo tupu kama chura. Bwana asifiwe sana, sababu anaenda kukinga familia yake. Bwana asifiwe. Ndani ya gosho. Amen. Ama ni wachane hiyo story. Niingie kwa mahubiri kamili. Bwana asifiwe. So walipoenda kumsaka yule simba, Bwana asifiwe sana, bado kikundi hicho kikamkuta simba ndio huyu, hawako na rungu. Je, rungu mnaweza ua simba na rungu kweli? Sasa ilibidi watokomee pole pole, waende wakatafute silaha, sababu huyo simba alikuwa simba wa kiume, wale morothi wale yale simba yake. Bwana asifiwe. Waende watafute silaha. Jamaa mmoja naye akipita, akapitia tena mahala pale, akaona simba. Najua alisema nini? Hoi simba! Sijui kama ni uoga ulimshika ama ni nini. Sasa simba hakuwa na maneno na yeye, sababu alikuwa ameshiba. Lakini sababu thia ndithuire mugo niethuire ki? Aya mamionire hao waliomuona simba wakaenda wakatafuta silaha mzuri. Hakuwa na shughuli na hawa. Bwana asifiwe. Lakini huyu mmoja aliyepiga kelele, hoi simba simba, na si ati alikuwa anataka amuue, maana alipasa tu sauti. Nafikiri uoga ulimshika au pengine sijui kitu gani kilimshika.
Simba akaamuka akamrukia, sababu ameshiba, hana haja na nyama tena ama chakula. Sasa alimkuwa tu. Huyo mtu alichukua muda mrefu kuponyesha zile nini alama alizowekwa. So nani alikuwa na makosa? Simba. Mwenye ũrĩa wekire atĩ ũrĩa wanĩrĩire ũcio nĩwe wana mahĩtia. So kuaga namna hiyo wakati mwingine ni vizuri. Sasa tutafakari mwaka huu. Mungu akitujalia tukiingia mwaka ujao tuwe tunapima maneno tuongeapo. Bwana asifiwe sana. Sababu unaweza ongea neno ikikujeruhi, uchukue mwaka mwingine wote ukiwa na jeraha. Bwana asifiwe sana. Nasema wewe, hata mimi nishajeruhiwa wakati mwingine mpaka nikatoka nikaenda mbio na si nikasema heri ningegongwa ngumi baada ya kuwekwa jeraha la neno. Bwana asifiwe sana. Nikaenda mbio mpaka nikaingia kwa nyumba nikaketi chini nikaanza kutafakari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na makosa ilikuwa ya nani? Ilikuwa yangu, sababu labda nilisema neno bila kufanya nini? Bila kufikiria mara mbili. Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa mtu ama Mkristo lazima chochote utakachosema ufikirie mara mbili, sababu tunatafuta njia ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na si mbinguni ambayo tumefika. In this world, katika ulimwengu huu ni watu wawili waliofika mbinguni wakiwa katika roho na wakarudi wakawa tena na mwili. Bwana asifiwe sana. Mmoja ni Paul. Kwani Pastor Paul wakati alipigwa si alienda mbinguni, lakini kile alichokiona mbinguni hajasema. Mwingine ni Yohana. Nitasoma mahali kidogo kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Lakini bali na yote tushuhudiane sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Mimi mwaka huu nikimaliza, Mungu anijalie maliza mwaka huu vyema. Niĩ ndikoragwo na ũhinga. Bwana asifiwe. Huwa natoa maneno yale ambao yako ndani yangu ndio yanitoke. Bwana asifiwe sana. So us as a church, I told you again, let's try to love each other. Tujaribu kupenda hata kama hutaki, we jaribu kupenda. Na kwa hiyo nataka kusema hivi, this day, what is the time?
5 to.
Okay, sawa, 5 to 1. Masaa haya nataka kusema mimi sina ubaya na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Na kama unaweza dhani kuwa ati ni ubaya na mtu yoyote, wewe wajidanganya. Bwana asifiwe sana. Huwa siweki maneno ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? I'm searching for Jesus Christ. Na yeye anasema umpende jirani yako na pia umpende adui yako. Na kwa hivyo kama mimi nilikukosea wewe, sababu sisi ni watu wengi ndio, na tuwezi kuwa marafiki. Bwana asifiwe sana. Tuwezi kuwa marafiki sisi zote, lazima mwingine tunakosana njia hii na njia nyingine. Kama nilikukosea wewe, Bwana asifiwe sana, unisamehe siku ya leo. Na mimi kama umenikosea, nimekusamehe, na ndio tuweze kwenda pamoja. Bwana asifiwe sana. And I say this and I repeat. Mimi kama umenikosea, nimekusamehe. Na wewe itakuwa ni mapenzi yako unisamehe. Bwana asifiwe sana. Na tuendelee, na usije ukafikiri ati tutakuwa ati lazima ati tuwe marafiki sana, lakini ujifunze kumpenda mwenzio. Hata akifanya makosa jaribu kufanya ni kama hauoni. Bwana asifiwe sana. So that you can move together. Bwana asifiwe sana. Wacha nikimalizia niende in the book of Revelation, because sisi tunataka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na nimewaambia waliona mbinguni ni wawili na wakarudi katika mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini tumfahamu Mungu kwa matendo yake. Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyemuona Mungu ila Yesu Kristo.
Hata Moses alijaribu sana amuone Mungu, lakini haikuwezekana sababu alimwambia ukiniona utaishi. Bwana asifiwe sana. Lakini aliona kipande kimoja ama kipaji kimoja. Bwana asifiwe sana. Na akaenda zake kulala peponi. Bwana asifiwe sana. So, ni mbinguni gani tunatafuta? Bwana asifiwe. Sasa kila mmoja wetu aweke akili zake, tunaenda mbinguni sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaelekea mbinguni. Tunaenda mbinguni saa hii. Bwana asifiwe sana. Naweza penda twende mbinguni. Tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. In the book of Revelation ama Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 4:4 kuanzia 1. Tuone mbinguni hii ambayo is search for, ile tunayotafuta twende. Huyu aliyofunuliwa kiasi, sio sana, kiasi tu. Aliona namna gani? Na ujue kitu kimoja, Bwana asifiwe sana. If you are not doing well, jambo ambalo litampendeza Mungu, ujue hii mbinguni tunaenda saa hii, hautaingia wewe. Bwana asifiwe sana. Hata mimi pia kama sitatenda according to the will of God. Bwana asifiwe. Revelation 4 kama Ufunuo wa Yohana 4 kuanzia 1 inasema nini? Baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Yohana huu wa Ufunuo. Wakati huu Yohana alikuwa ni mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa one of the apostles, alikuwa mmoja wa wanafunzi na akawa mtumwa ama mtume. Bwana asifiwe sana. Akawa mtume. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu aliwatayarisha wanafunzi wake walipobalehe ama wakakomaa, akawapa amri ya kwenda kutangaza injili ya Bwana. Wakawa sio wanafunzi tena, wakawa ni mitume wa Bwana. Na walipitia mambo mazito sana. Yohana hapa ako katika kisiwa cha Patmo kule karibu Roma. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mfungwa kwa sababu ya neno la Bwana. Hicho kisiwa yeye anachimba migodi. Bwana asifiwe sana. Na kukatokea malaika wa Bwana akamwambia, panda huku nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kutokea. Bwana asifiwe sana. Namba 2. Lakini hakupata na mwili, akijipata katika roho. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa jiwe wa mvua. Bwana asifiwe sana. Na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi. Akionekana mithili ya zamaridi. Bwana asifiwe sana. Kuna Kiswahili kizito sana, zamaridi. Bwana asifiwe sana. These are mines. Alikuwa analinganisha na mines ama migodi. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokuja ama alipoenda katika roho, aliona nini? Kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana. Na kiti hiki kinafananishwa ama kimefanana na hiyo migodi inayosemekana kuna vitu kama dhahabu, lakini hii ni yaspi na whatever. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmahiga twĩ goro ahananagia na gĩtĩ gĩkĩ onire. Alikuwa anafananisha na hii kiti Enzi alichokiona. Bwana asifiwe sana. Huko kule tuko mahali sisi hujitayarisha kwenda. Bwana asifiwe sana. Ni mahali pazuri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tujihadhari, sababu njia ni nyembamba iendayo mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na njia ingine pana sana iendaye kule nini Jehanamu. Bwana asifiwe sana. Njira ya gũthiĩ Jehanamu nĩ njariĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na huwa inatoshea kikundi kikubwa mwa watu wengi sana, lakini njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba kama uzi wa sindano. Bwana asifiwe sana. Nĩhoyaga Ngai mũno andeithie. Bwana muomba Mungu sana anisaidie, anionee huruma. Siku hiyo isiwe ni kazi ya kule nafanya hapa duniani. Bwana asifiwe. Sababu kwa kweli nimekuwa katika njia za Bwana miaka mingi tangu pengine utotoni huko mpaka wa leo. Bwana asifiwe sana. Na inaweza kuwa ni aibu sana kufika wakati ama ifika wakati tukisimama katika kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na majina yaanze kusomwa, hukumu zitolewe. Bwana asifiwe sana. Nijikute ama wewe ujikute unaenda mahala ambapo hukutarajia kwenda. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Si kwa sababu ati hukuwa unaenda ndani ya nyumba ya Bwana. Hapana. Yakauga atiriri, Mwathani, niĩ ndiarutaga nginya ndaimono na rĩtwa rĩaku. Uma haha ndikũĩ. Bwana asifiwe sana. Toka hapa siku. Naomba isiwe mimi niko katika kundi hilo. Bwana asifiwe sana. Isiwe katika kundi lile. Bwana asifiwe sana. Haya masaa yameenda sana. Tuko namba ngapi? Namba 4. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Bwana asifiwe sana. Alipotazama akiwa kule mbinguni, akiwa katika roho, aliona viti 24. Bwana asifiwe sana. Na wazee zimekaliwa na wazee, na wazee hawa wamevikwa mavazi meupe. Bwana asifiwe sana. Kama hii ya Pastor Davis, kasoro ni longi kuchwe nyeusi. Kama hii ya ndugu yetu Kibuja, kasoro ni longi. Walikuwa na mavazi meupe. Bwana asifiwe sana. Na taji vichwani. Huo ndio ule mti umefanya sisi tuwe hapa. Bwana asifiwe sana. Hadi mwisho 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 tuweze kuliona lile tunda. Bwana asifiwe sana. Tuweze kufika katika kiti kile cha enzi na tujionee na macho yetu. Bwana asifiwe sana. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwamo wazee wenye uhai wanne, walikuwa wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Bwana asifiwe sana. Alipotazama aliona kuzunguka kile kiti cha enzi kulikuwa na ziwa iria inene rĩahenagia ta gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kutazama sana akaona viumbe vinne. Bwana asifiwe sana. Vyenye macho kila mbele na nyuma. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Si sasa tuko mbinguni. Nataka utafakari kile sio Yohana anaona, wewe ndio unaona mahali unatarajia kwenda nyakati za mwisho. Bwana asifiwe sana. Ati wewe ni ukeyonera athuri 24. Bwana asifiwe sana. Hena thũmbĩ na nguo cia white mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na tikiti ya kwenda kule ni sasa. Bwana asifiwe sana. Toa mawaa ndani ya moyo wako na Bwana atakurehemu. Bwana asifiwe sana. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Bwana asifiwe sana. Mwenye uhai wa kwanza alikuwa ni kama simba. Simba ni mkali sana. Nimewaambia nini historia ya simba hapa ama hadithi ya simba. Huyu kiumbe alikuwa mfano wa simba. Bwana asifiwe. So hakuna kitu kikaribia kile kitu cha enzi. Na huyu mfano wa simba bado ujue ana macho mbele na nyuma. Bwana asifiwe sana. So he's like a soldier or a watchman. Bwana asifiwe. Na mmenyamaza. Wacha namalizia. Yule mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Wa pili alikuwa ni kama ndama, ni ta njaũ. Njaũ wĩra wa no gũtũhatũha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati anarukaruka huku na huku, anatazama ni kitu gani kinaendelea. Bwana asifiwe sana. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Sitoe hayo, kumaliza na maliza. Bwana asifiwe sana. Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa ni kama tai. Tai kwa Kiswahili tunaambia nini? Ama kwa Kiingereza tunamuita nini?